Yesu Kristo.
Kristu tumaini letu.
Mapendo.
Mapendo, mapendo, mapendo.
Mimi naitwa Pasco Maziku, mume wake.
Na mimi naitwa Melanie Maziku, mke wake Pasco Maziku.
Tuko pamoja, tunamshukuru Baba Paroko, tunashukuru uongozi wa halmashauri ya walei ya parokia hii, lakini pia tunawashukuru viongozi wa vijana pamoja na vijana wote. Tunashukuru kwamba tutakuwa pamoja siku hii ya leo. Kuna wenzetu pia watakuja baadaye ili kuja kushiriki nanyi hiki ambacho imewapendeza na Mungu amempendeza tuwe pamoja siku ya leo kushirikishana mambo yanayotusaidia ili kila mmoja mambo yake yawe super. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunashukuru kwa utayari wenu na kukubali kuwajibika katika kanisa. Uwepo wenu ni utayari wa kuwajibika katika kanisa ili muweze kuwa kielelezo. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninachopenda kwao ni staili yao ya kufundisha, wanaendaga wanapokezana hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona tu utambulisho wenyewe nimekuwa semina tosha, kwamba mkawe kielelezo. Umeona tayari tumeshaanza hapo. Kwa hiyo basi namshukuru kama alivyosema kaka Pasco na Melania Maziku, wenyewe ni waumini wa Mji Mpya Relini. Atakuja pia baadaye dada Agnes Solomi na pia atakuja Gordon Runyagira na mke wake pia mida ya mchana. Wao ni wachumi, watakuja tuambie juu ya mambo ya ujasiriamali na nini, namna ya kudaka fursa. Kwa hiyo basi hawa wote ni timu moja na mimi huwa tunafanya kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu, Radio Maria.
8 kutoa 4 ni sawa sawa na 4. 4 kutoa 2 ni sawa sawa na 2. 2 kutoa 1 ni sawa sawa na 1. 1 kutoa 1 ni sawa sawa na 0. Haya, tuketi. Walioandika maswali tuleteni, tutajibu hapo baadaye.
Yesu Kristo. Tuanze kuendelea kidogo ili tuweze kutoa maswali mawili matatu, alafu tuweze kukaribisha na wenzetu wengine waendelee na mada, lakini mwisho wa vipindi vyote tutatoa nafasi ya maswali mwingi zaidi kwa maswali yote yatakayofanyika kwenye session zote.
Kwa hiyo kama una mtu na swali unaweza ukaliandika, sawa eh? Ili baadaye hao tutawapa, watafanya intro kidogo, wale wenzetu wataongea mada fulani, wameshafika, lakini kuna mwingine tena atakuja atatoa mada ya mambo ya ujasiriamali na kadhalika, alafu tutaunganisha sasa. Kama kutakuwa na maswali tutauliza. Tumalizie sisi kwenye hili eneo la maisha ya sakramenti kwamba unapopokea Ekaristi Takatifu sasa katika hali safi unakuwa Kristu mwingine. Kwa hiyo matarajio ni kwamba ukiwa umeshafanya maungamo yako mazuri, ukafanya na malipizi yako mazuri, ukipokea Ekaristi Takatifu unapata ile jeuri kama Mtume Paulo anavyosema, sasa si mimi tena bali ni Kristo, Wagalatia 2:20. Sasa kusema si mimi tena inategemea umekominika katika hali gani, ili uende unafanana na Kristo. Yale aliyomkuta Petro, yule kijakazi anamwambia, we Petro, wewe ni mfuasi wa Yesu. Anasema we ishi hapo, sitaki hata kukuona hapa, mimi simjui huyu mtu.
Hakuna, mbona hata kuongea kwako lione kwanza, hata kutembea kwako kama Yesu. Asema hamna, mimi simjui. Unaelewa? Ni kwa sababu unapopokea Ekaristi Takatifu unafanana na yeye. Basi kwa masuala ya sakramenti, baadaye sakramenti kama masuala ya sakramenti ya zile za huduma, sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya ndoa. Hayo mkifikia huko basi ambao mtahitaji semina tosha ya masuala ya uchumba, urafiki, uchumba na ndoa next time. Sawa? Ila tumalizie na hiki
Baada ya kupata masakramenti yote, au wewe kama Mkristo unajijua nimesimama wapi, ndipo inapokuja ile unaambiwa kumbuka ujana wako. Sisi tunajua wote tumeumbwa na Mungu, si ndio? Na mwanzo tumesikia kwamba hakuna aliyeandika barua ya kuomba kuumbwa. Kwa sisi tu mali yake. La pili, ametuumba, anatutaka tutumike na tutumie masakramenti yake au tuishi kadiri ya mapenzi yake. Kwa hiyo sisi tu mali yake. Kama tu mali yake, tunapaswa kujitunza na kujithamini, hasa kama sisi vijana. Tujue thamani yetu ya ujana. Tusijione sisi kama chombo, tusitumike ovyo bila mastahili yetu. Mwingine anaweza ashakumsi matusi, mwingine ni kijana, lakini mtu anaweza akataka kutumia nafasi yako ya ujana kwa sababu we hujui thamani yake. We ni kijana, binti, yawezekana mwanamume akakutongoza, akakutumia visivyo kabla ya wewe mwenyewe hujawa na ile hiari ya nafasi. Lakini sasa hivi kadiri ya maisha yanavyoenda, tumefika maeneo mengine hata wanaume wanatumika isivyo mastahili yao, labda kwa kudanganyika na mali, kwa kuona sina kipato. Tamaa zinatuponza sasa hivi. Wengine wanafikia kuwa mashuga, wanachukuliwa na mashuga mami. Kijana ameoa mtu mzima, kwa hiyo anatumika pasipo mastahili yake, ni kwa sababu tu ya tamaa, hajui thamani ya ujana wake. Watoto mabinti au vijana mabinti wana ATM. Nadhani nikisema kwa ufupi tu hivyo wengine wanaelewa. Tutumie miili yetu, tujue kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunapaswa kujitunza. Sisi wanandoa tunatunza usafi wa moyo. Vijana wanatunza usafi wa moyo kwa sababu pia hawajajua thamani yao kwamba mimi ni mwito wangu ni upi? Je, mimi ni mtawa? Mimi ni padri? Mimi ni mwanandoa? Sasa ukianza kutumika vibaya, hutajua thamani yako, ya maana kwamba hujui thamani yako na hujui namna gani ya kuitunza. Kwa hiyo tunapaswa kuitunza thamani tuliyojaliwa na Mungu. Lakini pia tumeambiwa vijana wanapaswa kutumika walio na nguvu. Mungu anapenda kutumia walio na nguvu. Nisingoje nimezeeka miaka 30, 40, 50 ndio naanza kulikimbilia kanisa. Tutumike ipasavyo sasa hivi. Wengine wanatoa nguvu zao bure. Tukisoma Isaya ngapi?
Mithali 6:32.
Mithali 6:32 tunaambiwa kwamba wapo wasio na akili wanazini ovyo. Kwenye maandiko inatuambia.
Kwa hiyo unamuuliza mwenzako, una akili? Sema anazo, unafungua Mithali 6:32.
Labda tuifungue ili kuthibitisha.
Mmoja asome.
Tasoma. Mwanamume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa. Huyo hujiangamiza yeye mwenyewe. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Rudia. Rudia dada. Mithali sura ya 6 aya ya 32.
Mwanamume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa. Huyo hujiangamiza yeye mwenyewe. Neno la Mungu.
Sasa hii inatumika kwa wote, kwa sababu yumkini mimi ni kijana, ninavyotumika na mtu mwingine kabla ya wakati wangu, au sio yeye, tunasemaga amenimiliki. Sasa yeye bado hajanimiliki, unatumika, ina maana yule ni wa mtu mwingine, yawezekana sio wa kwako. Kwa hiyo anayekutumia au wewe, hata wewe unayetumika mwanamke, ina maana hata wewe huna akili. Hiyo ni kadiri ya maandiko. Kwa hiyo tutumie ujana wetu, tujitunze na tujithamini. Lakini pia hata wale wanaotumia vidhibiti mimba, Wengi wetu sasa hivi wanatumia vidhibiti mimba, hizi P2 ni zaidi ya yote. Maisha yake yote ya starehe lazima atumie P2. Mwingine ana vitanzi na ni mabinti. Hizi ni shuhuda tunaongea kwa sababu tukienda kwenye makongamano ya vijana, kwenye ushauri na saa, vijana wenyewe wanasema, ndio kuna wengine wanasema wameambiwa na wazazi kwa sababu anaona mazingira labda yanaweza yakamsonga, lakini wapo vijana wenyewe wanaojituma. Kwa hiyo ni wewe kijana, ni mzazi wako, ni yule anayeuza hizo dawa au vidhibiti mimba vya aina yoyote, ajue kwa nafasi yoyote ile anaua. Kwa hiyo utumiaji wa vidhibiti mimba, na ajue kwamba pia anajiharibia mwili wake. Na katika kutumia vidhibiti mimba si wanawake tu wanaotumia. Tumeenda sehemu nyingine mpaka wanaume wengine wanadanganywa kwa kukata via vya uzazi, wakiambiwa ni operation ndogo, asijue madhara yake, ni kama vile unavyomhasi ng'ombe. Itakapofika kipindi wewe umetaka kuwa mwanandoa, uko na mkeo, unashangaa ndoa haijibu kila siku. Mwisho wa siku kama ni yule ambaye kila siku anaona mimi mbona hivi mambo yangu yako super, huyu mwanamke ndo hazai, anampiga mke wake kwa kumlaumu mkewe kwamba yeye hazai, kumbe yeye wakati wa ujana alitumia ujana vibaya kwa kukatwa via vya uzazi, kwamba amehasiwa hawezi kuzaa asilani. Hata atumie nguvu kiasi gani katika tendo la ndoa, hawezi kuzaa, hawezi kuzalisha. Kwa hiyo vidhibiti mimba kwa njia ya kwa wanawake au kwa wanaume kipindi cha ujana vina madhara. Hivi sasa hivi kama kanisa linatuambia tuwaambie vijana, kwa sababu zamani tulikuwa tunaishia kwetu sisi wanandoa. Semina za ndoa ndio tulikuwa tunaambiwa tuviongelee. Lakini sasa hivi imefika kwa vijana, kwa sababu na wenyewe tena wengi ni watumiaji kuliko wanandoa wenyewe. Kwa hiyo tunaomba tujiangalie madhara, tunaambiwa havina madhara, lakini madhara hayaonekani mara moja. Tunaua, tunaomba tufanye mawasiliano yetu vizuri na Mungu ili kujisafisha sisi wenyewe na ili nguvu zetu zisiende bure.
Na unaweza tu kaongeza hapo kwamba namna gani tunaua, maana inawezekana labda hilo ndio likawa tatizo. Unauaje? Vidhibiti mimba vyote, iwe unatumia Depo-Provera sindano hiyo, unatumia ni vidonge, ni P2, ni nini, unatumia vijiti, unatumia sijui vidonge na dawa za sindano zote ambazo zinaitwa zinadhibiti mimba, kwanza zinatokana na homoni za wanawake wengine au homoni za wanaume. Hizi homoni zimetengenezwa kwenye vidonge au kwenye dawa ya sindano. Zinafanyaje kazi? Huwa zinafanya kazi ya kurivesi mfumo wa uzazi wa mwanamke, mzunguko wake ule wanaita ugenesis. Hebu sema ugenesis. Ugenesis ni mzunguko wa mwanamke ambapo anaweza anapoenda katika mzunguko wake mpaka yai linakomaa, ambapo likikutana na mbegu ya kiume linaweza likapata likarutubishwa akapatikana mtoto. Sasa inachofanyika kwa hizi dawa, wanafanya ziwe mapooza, badala ziende mpaka zikomae, zinakuwa hazikomai, zinakuwa mapooza kutokana na ile dawa. Wamechukua nadharia ya matunda kama maembe, mapera, labda maparachichi na mengine. Wewe unaona yanadondoka yale mapooza. Linapodondoka ina maana hilo haliwezi kufaa kuwa tunda, lakini ni tunda pooza. Kadhalika wametumia nadharia hiyo hiyo kwa hizi vidhibiti mimba. Mtoto sio kwamba mimba inazuiwa, mimba inashika, lakini mtoto anazuiwa asikue kwa sababu anakuwa ni mtoto pooza. Kwa kinachofanyika, yai la mwanamke mdada ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima, amevunja ungo, huyu yai lake kadiri ya sayansi na biolojia ya kawaida kabisa na anatomy, lile yai lake endapo limekomaa likatoka limeiva, likirutubishwa na mbegu ya mwanaume, lina uwezo kwa zaidi ya wiki mbili yule mtoto, yani kijusi, akasafiri kutoka kwenye ile mirija oviduct, sijui fallopian tube, akasafiri mpaka kwenye mji wa mimba bila kujishika popote, anakula chakula kilichoko kwenye yai la mwanamke. Hasa ile nadharia wanafanya lile yai lisikomae, lisiwe ripe enough.
Kuweza kuhimili kwamba yule mtoto kama mimba itashika hawezi kusurvive kwa zaidi ya wiki 2 katika ile safari mpaka kuja kwenye mji wa mimba. Matokeo yake anaweza kufa njiani, au akifika kwenye mji wa mimba ashindwe kujishika kwenye kitovu ili ashike kwenye ukuta wa ile uterus, ashike afu aanze kula chakula kutoka kwa mama. Akishindwa maana yake atakufa, akifa anatoka. Kwa hiyo hivyo vidonge na hizo dawa za sindano hazizuii mimba, zinazuia mtoto kukua.
Hebu wanawake wote kunja ngumi yako hivi.
Wanawake tu.
Anayejiona mwanamke tu akunje ngumi yake hivi. Sasa hiyo ngumi uliokunja ndio ukubwa wa tumbo lako la uzazi.
Kwa hiyo umesikia?
Ngumi uliokunja ndio ukubwa wa tumbo lako la uzazi. Sasa fikiria umechoma sindano, ile sindano inaenda kuchanganyika kule. Mtoto akitaka kuzunguka hivi, kila anapozunguka ili ajiguse kwenye uterus anashindwa kwa sababu tumbo lako ni dogo hivi. Anaamua ngoja isiwe shida. Yes, ndio amechagua maisha ya hivyo, anaamua kutoka. Wewe unasema ni ujanja wako umeshinda, lakini kumbe mimba zinashika kama kawaida.
Kwa hiyo kama mwanamke ana uwezo wa kukomaza yai moja kila mwezi, likakomaa mpaka lina uwezo sasa kama likikutana na mbegu ya kiume akapata ujauzito. Ina maana kwa kutumia vidhibiti mimba ukawa unafikiri mimba hupati, kumbe unazipata. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka, maki zipo unaweza kaweka ikadumu kwa miaka hata 3 au nyingine miaka 5. Unaona? Zipo za kila mwezi, ziko za miezi mitatu mitatu. Sasa unapotumia kwa mfano chukulia ya miaka 3, ina maana kila mwezi inawezekana unapata mimba. Kwa hiyo kwa mwaka watoto 12 wamekufa. Kwa miaka 3 watoto 36. Kama ungetumia ile ya miaka 5 watoto 60. Kwa sababu inakuwa haogopi tena, yani haogopi tena mambo ya kupata mimba kwa sababu anajua ametumia zile dawa. Anajua mimba sipati. Kumbe hajui nadharia kwamba mimba zinashika isipokuwa hazikui kutokana na ile dawa na yale mazingira. Kwa hiyo huwa zinatoka kila mwezi. Ndio maana utakuta anayetumia vidhibiti mimba wakati mwingine unaona anaweza kanenepa, akasema huyu anatumia dawa za majira, huyu ananenepa, anapendeza, anafanya hivi. Kumbe kwa sababu huwa anapata mimba, kwa sababu mjamzito huwa anaanza kutengenezwa kwa kupokea mtoto, sawa eh? Labda matiti yanakuwa makubwa kwa sababu kuna homoni inaitwa oxytocin. Homoni oxytocin inasaidia vile vityubu, vile vifuko vya kutengeneza maziwa vikue, ili baadaye kama atakuja kujifungua kuwe na maziwa ya kutosha. Sasa kwa sababu yeye hizi mimba hazikui akazaa na kila mwezi anapata mimba, unashangaa tu mtu ananenepa, anapendeza. Nyinyi mnafikiri kwamba anapendeza kwa sababu ya vile vidonge, kumbe kwa sababu anapataga ujauzito, anaandaliwa kuwa mama wa kulea mtoto. Umeona eh? Kwa hiyo anaendelea kuua hivyo. Kama akitumia vile vya kuweka ndani, kwa mfano zile zinaitwa intrauterine devices, IUDs. Zile intrauterine devices huwa kuna viplastiki. Leo hatujaja kwa sababu haikuwa mada msingi, hatujaja, tunavyo vyote. Kuna viplastiki vingine vina nani ya shaba, madini ya shaba vimefungwa kama coil, ambavyo vinawekwa kwenye uterus wa mwanamke.
Majina rahisi wengi wamezoea vinaitwa vitanzi au zile spring.
Sasa hivyo vinavyowekwa kule huwa vinakaa vinaelea tu, kama akitumia hivyo vinaelea tu kwenye uterus, kwenye ule mfuko wa uzazi. Mimba ikishika ikija pale anazuiwa asikue. Kwa hiyo vinaweza kuwa kama vinamuunguza. Kwa hiyo hawezi kupata nafasi ya kulala kwenye mji wa mimba ili ajishike aanze kupata chakula. Kwa hiyo inakuwa kila akifanya hivi nini, Melania alivyokuwa anasema, inakuwa kama kinampiga mikonzi. Akifanya hivi kile kinapiga mikonzi. Kwa hiyo mwisho mtoto anachoka, anaona ngoja nitoke tu. Kwa hiyo anatoka. Unaona eh?
Lakini kuna wengine pia utakuta anakonda sana anapotumia vile vidonge. Tumeambiwa zinatumika, zinatengenezwa aidha kwa homoni za wanawake wenzetu au za wanaume. Kwa hiyo yategemea, labda homoni yangu na ya mwenzangu aliyetengenezea ile havijakubaliana.
Kwa hiyo ninapoingiza, kwa sababu ni kitu kipya na hakijakubaliana, mwingine zinamkondesha. Kwa hiyo kuna madhara kama hayo ya wazi, achilia mbali sasa hivi kuna kansa nyingi ya via vya uzazi, lakini wengi tunafungwa kwa kutaka starehe zaidi ya muda bila kufikiria yale ya mbeleni, na hatujui kwamba madhara yake makubwa ni ya baadaye.
Basi tumalizie kwa kusema hivi, tunahitaji tuwe waangalifu sana, ujue kujiongoza na kuwa na msimamo. Mwambie jirani yako uwe na msimamo. Tunapoongea juu ya kuwa na msimamo, maisha ya miito yote, iwe unaitwa kuwa mtawa, umeitwa kuwa ni wa daraja takatifu la upadri, au umeitwa kwenye ndoa, yanahitaji usafi wa moyo. Maisha ya Kikristo. Kwa mfano, kama mimi labda na Melania tumefunga ndoa, tumeoana, sio kwamba mimi naweza nisivutiwe na msichana mwingine au mwanamke mwingine, au yeye asivutiwe labda na mvulana mwingine, lakini kwa sababu ya kutunza usafi wa moyo unabaki mwaminifu. Ndio maana kuna ahadi za ndoa, sawa eh? Sasa usafi wa moyo, usubiri uishi usafi wa moyo ukiolewa au ukiwa sister au ukiwa padri ndio utunze usafi wa moyo. Usafi wa moyo unatunzwa tangu sasa. Na usafi wa moyo unauko katika, kwa mfano, kujitunza, kwamba nisijitumie hivi hivi. Kama nitaolewa basi niolewe, ina maana nitakuwa na mamlaka ya kutenda tendo la ndoa. Mwili wa mume wangu nitakuwa na mamlaka nao, mwili wa mke wangu nitakuwa na mamlaka nao. Maana imeandikwa Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 4 mpaka ya 6. Sawa? Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 4 mpaka ya 6 anasema msinyimane isipokuwa mmekaa kwa muda, kwa maana mke hana mamlaka juu ya mwili wake bali mumewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya ya 4 mpaka ya 6. Sawa eh? Maana yake nini? Kwamba hata mkiingia kwenye ndoa, anasema mimi sina mamlaka juu ya mwili wangu bali mke wangu.
Na mimi sina mamlaka juu ya mwili wangu bali mume wangu.
Kwa hiyo hata nikitaka kuchepuka kama kihalali kabisa, ningebidi nimuombe ruhusa.
Umeona shughuli ilivyo hapo?
Kwa nini? Ingebidi nimuombe ruhusa kwamba wewe kwa sababu una mamlaka juu ya huu mwili wangu, labda kuna msichana fulani au mwanamke fulani, mimi yani na mimi of course ni roho kama ninamdondokea ni sasa nataka nikautumie huu mwili kwake, kwa hiyo niruhusu kwa sababu wewe ndio una mamlaka nao. Akiniambia nenda, uongo mbaya. Umeona? Sasa hili ndio linaturudisha kwenye uaminifu na kutunza usafi wa moyo. Imeandikwa waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 18, ikimbieni zinaa. 1 Korinto 6:18, wadada na kaka zangu, anasema ikimbieni zinaa. Sasa zinaa kwa sababu huwa ina mtu anautumia mwili wake na huwa inaleta kama raha fulani kwa tendo la ndoa ili kuendeleza uumbaji, na Mungu ameiweka hiyo ili muendelee kuwa pamoja. Species, wanasema species wa binadamu tumeumbwa kwenye kundi la mamalia wanyonyeshao. Kwa hiyo species ya binadamu ili iendelee inabidi binadamu wavutiane wao kwa wao, lakini wavutiane mwanaume na mwanamke ili waweze kuendeleza kizazi. Umeona? Na kwa sababu hiyo ili wasiache, unakuta wale wanaoingia kwenye ndoa, kimojawapo tendo la ndoa linawasaidia waendelee kuwa pamoja ili walete kizazi. Sasa kutumia mwili kwa ajili ya starehe ndipo unaambiwa ni kosa, kwa sababu unautumia kwa ajili ya starehe, wewe sio mwanandoa. Kwa hiyo tendo la ndoa nje ya ndoa na kabla ya ndoa ni dhambi. Ndio hii ya Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya 12.
Na ni amri ya Mungu, lakini pia amri
Na ndio
ya kanisa.
maana tunaona hata kanisa linahimiza hata wale wanaoishi uchumba siri wanahimizwa kufunga ndoa, kwa sababu wanajua kwamba katika maisha yale wanayoyaishi ni vijana, lakini hawako salama. Kama ni yale mapepo tunaungama, lakini bado mapambo ya shetani yapo. Kafunge ndoa ili ujisafishe. Umempata wako, ya nini unachelewesha? Mababa wapo hata ofisini tu, kama unaona watu kama ni mipango yao ya sherehe inachelewa, hata ofisini au misa za asubuhi unahalalisha, unajilia kiraha.
Anaongea jambo la muhimu sana. Anaongea jambo la muhimu Melania, kwa sababu ni la kimaandiko, kwamba kama kuna mvulana, kama kuna msichana, soma Mithali sura ya 5. Moja, anza kusoma hapo. Sura ya 5 anza aya 11, kwamba kama kuna kunywa maji, nyinyi wanawake, hilo birika libarikiwe. Kama kuna kunywa maji, nyinyi wavulana, hicho kisima kibarikiwe. Ni maandiko. Tusomee Mithali 5. Anza dada. Anza aya 11.
Mwishoni mwa maisha yako utaomboleza wakati mwili wako utakapoangamizwa. Hapo utasema, jinsi gani nilivyochukia nidhamu na kudharau maonyo moyoni mwangu. Sikuisikiliza sauti ya walimu wangu wala kuwategea sikio wakufunzi wangu. Sasa niko karibu kuangamia kabisa, mbali na jumuiya ya watu. Mkeo ni kama kisima cha maji safi, kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Yaani, ya nini chemchem zako zitawanywe mbali na vijito vya maji barabarani? Hiyo ni yako wewe mwenyewe,
Fanya kisima kiwe chako mwenyewe. Nini unakuwa nini?
wala usiwashirikishe watu wengine. Chemchemi yako na ibarikiwe, umfurahie mke uliyemuoa ukiwa kijana. Ni mzuri kama ayala, apendeza kama paa. Mahaba yake yakufurahishe kila wakati, umezwe daima na pendo lake. Mwanangu, ya nini kutekwa na mwanamke mwasherati? Ya nini kumkumbatia kifuani mwanamke mgeni? Kumbuka njia za mtu ziwazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Yeye anaona kila hatua anaochukua binadamu. Mtu mwovu hunaswa kwa uovu wake mwenyewe, hukamatwa katika tazi na dhambi yake mwenyewe. Yeye hufa kwa utovu wa nidhamu, huangamia kwa sababu ya upuuzi wake mkuu. Neno la Bwana.
Kwa hiyo hiyo inatuonyesha umuhimu, kama umempata mwenzako bariki na si kuyumbayumba. Lakini sasa hivi pia kumetokea wimbi la wengi, haswa vijana sasa hivi, hasa wadada, anakwambia mimi nataka kuwa single mother, azae lakini hataki kuishi na mwanamume. Tunaambiwa pia sio maisha. Tafuta mtu wako, ishi naye, uzae naye, lakini kama sio kwenye fungu la kuolewa, basi kuwa sister au kuwa mseja, yani ujitambulishe wewe ni nani katika wito gani.
Kwa nini? Kwa sababu mtoto ana haki ya kulelewa na baba na mama. Unaona? Na atakuja kukusumbua tu baadaye, nionyeshe baba yangu. Ulaya, mimi nakumbuka nilienda Ujerumani, sehemu moja tulienda, sasa kuna duka, tukakuta duka la haya mambo ya kisasa. Kuna duka la mbegu za kiume, yaani kama unavyouza mbegu za mabilinganya, za nyanya, za nini. Unaona? Yaani kwamba ukifika pale unaangalia unakuta jamaa limekaa namna hii. Kwa hiyo unachagua, eti unachagua unasema nataka huyu, hata humjui.
Angalia mwenye six pack, wewe unachagua unachokipenda.
Kwa hiyo mbegu zile zinauzwa. Unaenda kwa daktari na hakimu wako na nini na wakili wako, nini kila kitu, unapandikizwa zile, unapata mtoto wako, asikuulize mtu. Wanafanya hivyo.
Sasa hajiulize, huyu mtoto anahitaji baba. Wewe umemwona kwenye karatasi limekaa kama au nani, mbegu za bilingani. Sasa inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo kumbe zifungwe ndoa na msikubali kuishi suria. Yaani mnapendana, omba mfunge ndoa. Ni washauri dada na kaka zangu mlioko hapa, msikae suria. Yaani unakaa tu na mwanaume bila kufunga ndoa. Kwa nini? Huo ni uzinzi sugu. Mwambie jirani yako uzinzi sugu. Uzinzi sugu.
Na yawezekana akakutosa. Tumeshawahi kushuhudia mtu amekaa na mwanamke miaka 5, siku ya siku kaenda kufunga ndoa na mtu mwingine na ameshazaa naye. Nimeona, nimesikia ndio kubwa kule. Kwa hiyo ni maisha ambayo tunayo. Tunaambiwa mwenye masikio.
Anasema hivi, Ufunuo sura ya 2, sawa eh? Mmoja asome Ufunuo sura ya 2 aya 7. Mwingine asome Ufunuo sura ya 2 aya 11. Mwingine asome Ufunuo sura ya 2 aya 17. Mwingine asome Ufunuo sura ya 2 aya 29. Kuna siku saba za Aya, tuanze na mwenye aya 7.
Nasoma. Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Mshindi nitamjalia kula matunda ya mti wa uhai ulioko ndani ya bustani ya Mungu.
Neno la Bwana. Aya, Ufunuo sura ya 2 aya 11.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Aya, mwingine sura ya 2 aya 19, 17.
Aliye na masikio basi na asikie yale Roho ayaambiayo makanisa.
Aya, mmoja amalizie sura ya 29 aya 29.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Wa mwisho kabisa asome Ufunuo 3:20 mpaka 22. Tunamaliza, wanakuja wenzetu. Ufunuo 3:20.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda? Moja jumlisha moja ni sawa sawa na mbili. Mbili kujumlisha mbili nyingine ni sawa sawa na nne. Nne nne kujumlisha nne nyingine ni sawa sawa na nane. Nane.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu, E Mungu, tunakushukuru kwa wema wako kwetu. Asante kwa baraka zako. Tunakuomba uendelee kuwa nasi na kwa namna ya pekee uyabariki mapaji yaliyoandaliwa kwa ajili yetu. Tutakapoyatumia yatupatie afya ya mwili, roho na akili, na pia nguvu ya kuweza kukutumikia vema.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mlo mwema. Sifu Yesu Kristo. Natumai sote tumekula na tumekunywa pia. Asubuhi tulikuwa tunakimbia jua kutoka huku kuja huku. Wakati huu tukubali tu kwenda huku. Ndio namna eneo letu lilivyo. Basi naomba tuendelee tena kupata ujumbe muhimu ambao utatusaidia kwenye maisha yetu. Tuwe makini, utulivu mkubwa. Kwa tunaoandika tuandike kuweka kumbukumbu. Hawa ndugu zetu wametoka mbali, wamejitoa kwa upendo kuja kwenu. Jana usiku kuna mtu akawa anauliza mada ni zipi? Na watu wa mada ni wakina nani? Maisha yatakuwa yanaenda hivi kimya kimya. Lakini naamini tunapata mengi. Basi na sasa tutapata mengi zaidi. Ngoja waje ndugu wengine, basi wao watafanya saa moja saa moja. Alafu basi tutapata nafasi ya kuwauliza wao maswali mbalimbali tutakaokuwa nayo. Kama nilivyosema, hao wote wanapokuja hapa watakuwa wamekamilika. Ukitaka muulize juu ya mambo ya fursa za kiuchumi, wale wapambanaji, mafanikio katika masomo na kazi, mahusiano, maisha ya kiroho, yote mtaweza kuyapata. Basi ndugu zangu katika Kristo, wako wanafamilia wengine kutoka parokia ya Makoka. Nitaacha wao pia watajitambulisha. Nao ni wakufunzi wazuri, wana uzoefu mkubwa wa kutoa semina sehemu mbalimbali, na basi wamefika tena kwetu. Hii ni moja kati ya timu ambayo pia tunatumika sana kwa ajili ya malezi katika vipindi vya redio, Radio Tumaini na Radio Maria. Kwa hiyo wao watatusaidia pia katika upande wa kiroho na maisha kama vijana. Alafu na ndugu yetu hapa naye pia atajitambulisha, yeye ni mchumi. Kwa sasa wale ambao wanasema kuna dili nalisikilizia, sasa yeye atakuelekeza vizuri hilo unalosikilizia ili litiki. Maana si ndio tumezoea hivyo. Bwana, ile pesa vipi? Kuna dili nasikilizia, lakini hauna dili lolote. Sasa yeye atakusaidia pia kuweka mipango yako vizuri. Kwa basi baada ya ndugu zetu hapa wakimaliza wanafamilia hawa, basi atakuja. Bahati mbaya pia mke wake amebanwa na majukumu, ndio maana hajaja. Kwa msije mkasema yule amekuja na mke wake hapa na mke wake huyu yuko single. Mke yupo. Kwa jamani, basi karibuni. Hawa ni vijana wetu, vijana wa parokia. Wameanza na ndugu Pasco na Melania. Wako tayari pia kuwasikilizeni, watawapeni ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo watafanya ya kwao, wakimaliza tu kaka yetu ataingia naye pia, baba yetu atafanya kipindi chake, alafu kwa pamoja sasa tutarudi. Kama ulikuwa na maswali yale ya kutoka kwa Pasco na Melania utawauliza. Kama utakuwa umepata maswali kutoka hapa na mengine kutoka pale, yote wataweza kuwajibu. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wenu. Karibu. Basi nitaomba msimame niwape baraka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ukiingia YouTube unaenda unaandika Maternal Lives, utaona ni channel yake kaka Pasco Maziku na dada yetu Melania. Mule huwa wanaweka mafundisho yao. Kwa hiyo hata hii yote ambao wamefanya hapa utaiona huko. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaangalia Na kama umeonekana basi unaweza kuwalingishia watu kule utakapokuwa kwamba na wewe umeonekana kwenye video. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, sifa na shukrani ni kwako kwa siku ya leo. Imekuwa njema sana kwetu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa baraka na neema zako. Tunakushukuru kwa mema yote uliyotukirimia. Asante kwa zawadi ya parokia yetu na kila mmoja. Asante kwa zawadi ya wanafamilia bora, nyumba aminifu, na yote ambayo tumeshirikishana. Tunakuomba ututumie Roho wako Mtakatifu atujalie kuyaweka kwenye matendo yale yote ambayo tumeshirikishana, ili aweze kutufaa kwenye maisha yetu, tuweze kusonga mbele kiroho na kimwili, tuweze kuzaa matunda mema mengi yatakayotufaa kwenye maisha yetu, lakini mwisho, e Mungu, utupe tuzo la maisha ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkaitangaze Injili ya Bwana.
Anapenda vijana wote, anapenda mlezi wetu, hata ndege washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema chiri chiri chiri. Oh, unataka nikueleze kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda ndugu? Ampenda mlezi wetu, anapenda vijana wote, wachungaji washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Nataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe? Kama